Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Tupo mkoani Geita, jiji la dhahabu. Katika pitapita zangu bwana, nimekutana na mwanamuziki wa Bongo Fleva Abdulaziz Chende aka Dogo Janja. Niko naye hapa, tutafanya exclusive mambo mawili matatu, atatuelezea kuna vitu fulani ambavyo ulikuwa uvifahamu, ataviweka wazi leo. Mambo
Fresh kabisa.
za kwako?
Mungu ni mwema.
Hapa Geita umekuja kufanya nini?
Geita niko na kazi usiku wa leo, tuko na show hapa. Kwa hiyo kikubwa tumeleta burudani Geita.
Ni mara yako ya kwanza kuja au ulishawahi kuja kipindi kingine?
No, ni mara nyingi, mara kadhaa nimekuwa nikija. Ni mara kadhaa, lakini nikija nachukua time kidogo kurudi.
Umekuja na nani? Umekuja na wanamuziki wako? Umekuja mwenyewe au kuna mtu umeambatana naye?
Na kwa mimi nimekuja mwenyewe, lakini katika show hii kuna artist wengi. Kuna Baddest, kuna msanii mwingine wa huku, kwa iko hivyo show yao. Sababu si mimi ambaye nimeandaa.
Hivi Dogo Janja, wewe huko kwenye lebo au sasa hivi uko kama solo artist?
No, mimi niko kwenye record label na ndio maana muziki wangu ukianza unasikia it's time for Manzese Music baby. Manzese Music ni MMB, Manzese Music ni label. Ni label ambayo imezaliwa na Tip Top.
Kwa hiyo mpaka saizi bado uko Tip Top?
Tip Top haipo.
Haipo. Kwa hiyo Manzese ni inasimamiwa na nani?
CEO ni Madee. Yeah.
Kwa hiyo bado uko chini ya Madee.
Yeah.
Hebu niambie katika maisha yako ambayo umeishi Dogo Janja, ni kitu gani ambacho kiliwahi kukuumiza sana katika maisha yako?
Kitu ambacho nimesha kukifanya ambayo kishanitokea.
Kisha kutokea, kikae kukuumiza au uliwahi kukifanya?
Cha kwanza kwanza nikaondokewa na marehemu baba yangu, cha pili mdogo wangu, cha tatu nadhani ni swala la shule.
Shule ilikuwaje?
Swala la mimi ile kuacha shule ndio kitu ambacho huwa kinaniumiza mpaka kesho.
Hivi uliacha shule ukiwa darasa la ngapi au kidato cha ngapi?
Form 2.
Na sababu ya kuacha shule ilikuwa ni nini?
Hamna, kuna vitu tu vilitokea ni vingi sana. Nilikuwa ni mdogo, nikakutana na maswaibu mengi kiasi kwamba nilishindwa kuyaendo. Kwa hiyo nilihisi hata nikikaa darasani sitoweza kufanya vizuri.
Kwa maana kwamba changamoto za maisha, mwingine inakuwa ni hela ya ada au nini?
Harakati za utafutaji mapema nadhani ndio kitu ambacho kimenitoa kwenye reli.
Na kwa nini ulikuwa una hamu ya kutafuta maisha mapema wakati bado uko mdogo?
Of course, sababu hata mimi kwetu niliondoka nikiwa na miaka 13. Yeah, miaka 13 nilikuwa najitegemea nafanya vitu zangu zingine. Kwa hiyo nimezaliwa kuwa mtafutaji, lakini nimeweza ku stay focus. Kama ukilose sehemu nyingine, sehemu nyingine unaweza ukajijenga vizuri na Mungu akaleta heri, unapambana pia.
Kwa hiyo ulikuwa nyumbani lakini bado ulihisi kwamba kuna maisha fulani unataka uwe. Kwa hiyo ukaona kwamba shule itapoteza muda, japokuwa ulikuwa unalipiwa kila kitu nyumbani.
No, mimi nilikuwa shule Arusha nilikuwa nasoma, hata nilipokuja Dar nilikuwa nasoma na niliachia Dar. Na mimi nimeenda shule tayari ni star pia. Tayari nilikuwa ni celeb kipindi naingia shule.
Kwa hiyo Arusha ulimaliza darasa la 7. Ukaja Dar es Salaam ukaanza kidato cha kwanza mpaka cha pili, lakini hukuweza kuendelea. Labda katika hilo unasema unaumia kuacha shule, na lakini bado una nafasi kwa sababu bado ni kijana mdogo, hujapanga kujiendeleza.
Hizo plan ziko sana. Ziko kwa sababu hata umri wangu unaruhusu. Kikubwa tu ni kuweza kuwa imara. Unajua kuna vitu kisha viseto, hata kama unasema hapa sasa naingia darasani, vitu vyako vingine vinaenda. Ukishakuwa tegemezi, wewe ukidondoka, jua kuna watu wengi sana ambao wataumia nyuma.
Unasema umri unaruhusu, kwani una umri wa miaka mingapi?
Mimi ni kijana.
Kijana ana umri wa miaka mingapi?
Ni kijana ambaye kavuka miaka kwenye katiba ya kufanya vitu ambavyo vimevuka umri wa miaka 18.
Kwa hiyo umeshavuka umri wa miaka 10. Ndugu mtazamaji wa Global TV, Dogo Janja kumbe kashavuka umri wa miaka 18. Anaruhusiwa kufanya vitu vingi. Sasa ngoja turudi, kwa sababu ameshavuka ule umri, kwa hiyo kuna mambo mengine mbele anaruhusiwa kuyafanya.
Kwa upande sasa unasema umevuka, nataka ndoa yako ya kwanza ulifunga ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa mdogo sana.
Miaka mingapi
Mdogo sana. I think 22, 23.
ambayo ndo ndoa ulifunga na Irene Uwoya?
Nilikuwa mdogo sana wakati nafanya vitu hizo. Yaani sikuwa matured enough pia.
Wewe ulikuwa ni mume wa Irene Uwoya, lakini kwenye ndoa ambayo mlifunga ulishinikizwa au ni kitu ambacho ulikaa ukaamua kutoka ndani ya moyo wako?
Unajua hizi ni vitu ambavyo mimi sipendi kuzizungumzia sana. Ni vitu ambavyo zilipita, zilitokea, ni vile vilitokea, vilitokea, vikapita, vikapita, vikaenda. Kwa hiyo sidhani kama ni busara sana kuvizungumzia zungumzia. Nadhani tuna vitu vingi sana.
Ni kweli tuna vitu vingi Dogo Janja, lakini kwenye ndoa yenu kulikuwa kuna maneno mengi sana yaliongelewa. Kuna wengine walisema ni kiki, kuna wengine walisema mlitaka ku act movie, na bado mpaka leo watu hawaamini kama kweli wewe ulimuoa Irene Uwoya. Ndicho hicho nataka watazamaji au mashabiki zako waweze kukifahamu hicho.
Unajua mimi na mwanamke wangu na anaangalia. Kwa hiyo niko kwenye mahusiano mapya kabisa. Sidhani kama kuzungumzia vitu vilivyopita, hata kama mpenzi wangu atakuwa anafurahishwa navyo, hata kama hatusema, lakini hata ingekuwa ni mimi siwezi kukaa nikaa naangalia boyfriend, nani ningekuwa mimi ni yeye, yani huwezi kuangalia boyfriend wako anazungumzia mahusiano mengine. Kwa hiyo tulinde hisia za watu, tusiumize watu ambao wanatupenda.
Kwa hiyo huyo uliokuwa naye anakupenda,
Tunapendana.
mna mpango gani?
Mipango yote anayo Mwenyezi Mungu. Tunasubiri tu mwanga mzuri ambao tutauona mbele yetu.
Lakini msichana ambaye uko naye ni kwenye mitandao tunamuona ni rafiki pia wa mama yako, lakini nyuma wakati una mahusiano yaliyopita ambao unasema upendi kuyazungumzia, pia anaonekana alikuwa rafiki na mama yako. Katika hili mama yako analichukuliaje?
Sijui, lakini mamangu, si mambo ya wazazi, unajua anakuwa very sensitive sana kuzungumzia.
Naelewa Dogo Janja, lakini kwa sababu watu kwenye mitandao walikuwa wanaona na wengine walikuwa wanalizungumzia hili, lakini wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza ukaweka hichi kitu sawa.
Mamangu ni mtu ambaye anapenda kuniona na furaha. Kwa hiyo kama kitu chochote kinaleta furaha basi anaunga mkono.
Mpenzi wako mpya ambaye unasema anakupenda na Mungu akipenda mna matarajio mengi, vipi kwa upande wa wazazi wake yeye? Maana kuna familia nyingine wanaona tofauti mtoto wao kutoka na mwanamuziki au kutembea kimapenzi na mwanamuziki.
Nadhani ni mapema sana kuzungumzia hivi vitu, lakini ni watu ambao familia zinaheshimiana, tunapendana hivyo.
Na hapo ulipokuja umekuja na nafikiri anaitwa Queen Lina au jina gani?
Hilo hilo.
Umekuja naye hapa.
Hapana, kila mtu yupo kwenye majukumu yake, hatuwezi kuwa tunaongozana kazini.
Na yeye analipokeaje, tuseme anapokeaje kazi yako, kwa maana kwamba unakuwa unasafiri unaenda huku na huku, na bado kwa sababu ni msanii unaweza katika pita pita hivi kwa kutana na mtalaka wako, labda kwa upande wake yeye analipokeaje hilo?
Mimi nadhani katika umri wangu nishamaliza mambo ya ujana. Niliyawahi, kwa hiyo nishamaliza, hamna kitu kipya, kwa hiyo ndo maana hata iko na amani. Yaani sidhani kama kuna kitu sijawahi fanya, kwa hiyo. Yaani sina ushamba huo, siko huko yani.
Na katika ujana wako ni kitu gani unakichukia zaidi ambacho unasema katika ujana nimekimaliza sasa, lakini ni kitu ambacho ukipendi hata upendi kukikumbuka ambacho kilitokea kwenye ujana wako ambao unazungumzia?
Sijawahi kuchukia kitu chochote kwa sababu naamini nimewahi kuyaona mapema. So ni mazingira mazuri sana kwa mtoto wangu akija kuwa.
Je, ungependa kuzaa na mpenzi wako ambao uko naye sasa hivi, Mungu akiwabariki?
Si ndo maana naitwa mkaka mwenye future.
Wewe ni mkaka mwenye future. Haukuwa na haukutamani au kufikiria kwamba ningepata mtoto nyuma na mwanamke wangu wa zamani, labda ingekuwa ni furaha yako? Hujawahi kukifikiria hicho?
Unajua pia mtoto ni kheri, kwa Mungu ndo anaamua.
Mungu ndo anaamua. Lakini umri wa kuwa baba sasa hivi naona umefika.
Kipindi ambacho umepita kwenye misukosuko ya mapenzi, kuna kipindi ulikuwa kimya ukawa uongei. Kuna wakati mwingine unasikia Dogo Janja kalazwa, Dogo Janja anaumwa, yani ile pressure ya mapenzi. Hayo mambo yalikuwa ni kweli au ni maneno ya watu?
Mwenyewe nilikuwa nayasikia kama hivyo. Mimi sijai kuyumbishwa na mapenzi, sijai kuendeshwa na mapenzi. Mimi nina maisha yangu ya furaha sana nje ya kila kitu. Yani hamna kitu huwa na, yani the best thing in life is life. Yani hamna kitu bora kwenye maisha kama maisha yenyewe. Kuna watu wanalipia hii pumzi kwa lisaa $300. Kwa hiyo sidhani kama mapenzi yanaweza kanifanya mimi nikalazwa nikafanya.
Hujawahi kuumizwa,
Of course maumivu ya kihisia kama binadamu yoyote anakuwa nayo, lakini sio ya kufikia huko. Mwenyewe nilikuwa nasikia kama nyinyi mlivyokuwa mnasikia.
lakini kwenye uhalisia hicho kitu hakipo.
Hakipo.
Na kwa sasa hivi unaishi peke yako au kama yule mambo ya kijijini mjini, labda ni sababu nina mtu wangu nampenda nakaa naye, kitokea Mungu akipenda tukafunga ndoa hewala. Lakini kwa sasa hivi unaishi peke yako au unaishi wapi au umejitegemea zaidi hivyo?
Mpenzi wangu ni mimi na mpenzi wangu ni watu ambao tunaishi mbalimbali kwa sababu kutokana na majukumu. Lakini ni watu ambao tuko na vision nzuri. Kwa hiyo tunaonana sana pia.
Na
Tunaonana sana pia. Kwa hiyo yani distance sio kitu kikubwa, lakini hatuishi pamoja.
wifi yetu wa sasa hivi inasemekana kwamba ana mkwanja mrefu, na huo mkwanja ukakufanya sasa wewe kukukaba zaidi, yani usifurukute. Vipi kuhusu hilo?
Mwenyewe nina hela. Umeshasikia Chameleone aliimba wasikudanganya ati sina uwezo. Watu wengi wamekuwa wakiishi kwa kupimiana kwa macho. Watu wengi wanapenda sana maisha ya filamu ya kutishana. Mimi sina maisha ya filamu, ila Mwenyezi Mungu hapa aliponifikisha. Naweza nikasema alhamdulillah, ni katika vijana ambao wenye umri mdogo wanaishi kwenye nusu ya ndoto zao.
Kwenye posti zako nyingi ulikuwa unasema kwamba unawasihi watu wasipende mambo ya fake life, kwa sababu ukweli wa watu unaowajua wewe unao. Labda ni kwa nini ulikuwa unapenda sana kuongea hayo maneno, na kipindi hicho wakati ndo umetengana na Irene Uwoya ndo ukawa unaongea sana hayo maneno, watu wasipende kufake life hivi na hivi. Kwa nini ulikuwa unaongea sana hayo maneno?
Watu walifuata tu mfumo wa kukariri, lakini ni vitu ambavyo huwa naviongea zamani sana. Nadhani tu ni unajua kuna muda jumba bovu likiamua kukudondokea linakuja tu hata ufanye nini. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati wa hivyo vitu tu mimi kunitokea, hata nikifanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo mwisho muziki umenipatia watu.
Wewe unaamini kwamba katika harakati zako za maisha ukipata watu inakuwa umepata utajiri mkubwa kuliko kuwa na kitu ambacho.
Yaani kwa mfano leo hii tunamiliki bilioni labda bilioni 700. Alafu natokea dunia nzima hakuna mtu hata mmoja.
Hebu niambie,
Nadhani Vanessa Mdee.
kwa nini unapenda kufanya na Vanessa Mdee?
Kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao nawapenda. Vanessa Mdee na Nandy, yani ni watu ambao natamani kufanya nao kazi sana.
Hujawahi pia kutamani kufanya na mwanamuziki wa kiume kama Diamond?
Ikitokea unajua collab ni chemistry, inapotokea kwamba ngoma hii naweza nikaona fulani anakaa, basi tunaweza kuona jinsi gani tunaweza tukampata na tukafanya kitu.
Kwa upande wa Vanessa ambaye unasema unatamani kufanya na, je, ulishawahi kumgusia kuhusiana na hilo? Na alisemaje?
Ya tushazungumza, kila kitu kiko sawa, ni vile tu mimi nasafiri, yeye anasafiri, majukumu ni mengi.
Lakini unaamini kwamba wote mkitulia mnaweza mkafanya nyimbo?
Na hata wahenga walisema mambo mazuri hayahitajiki haraka pia.
Kwa hiyo mambo yako ni ya taratibu,
Yani kama Mwinyi, mdo mdo tu.
Mwinyi anafanya.
Unajua watu fulani hivi, watu fulani hivi wa pwani pwani wanaitwaga mamwinyi, hawanaga haraka. Ndo kama mimi yani. Sina haraka na maisha.
Katika maisha yako umejifunza nini kutoka kimapenzi na mastaa au kutoka kimapenzi na star mwenzio? Naamini mpenzi wako sasa hivi sio star kabisa na watu walikuwa hawamfahamu. Labda umejifunza nini katika hilo?
Mapenzi yanapatikana sehemu yoyote, kikubwa tu ni kila mtu kujua position yake.
Kwa hiyo kwamba yani hata kama angekuwa ni star, lakini kwa sababu kama mtu anajitambua,
Anajua position yake kwamba inabidi nisimame kama mama, inabidi nisimame kama mwanamke wa mtu, inabidi kuna vitu vya kuskip, kuna vitu hivi, hiki nisifanye, hiki nitamkwaza. Vitu hivyo ni ukijua position yako, naamini hata mwalimu anaweza kadate na mwalimu mwenzake. Yani ndio vitu ndio humu humu tu tunacheza yani.
nini ambacho napenda kuambia mashabiki zako, unawaahidi vitu ambavyo labda mashabiki wanataka kuvisikia au kuvidhani kutoka kwako?
Watarajie kolabo kubwa sasa hii, na kikubwa sitoangusha muziki mzuri. Nimeachia wimbo mpya tena unaitwa Kwa Nini.
Dogo Janja, katika maisha yenu ya ndoa, wewe na Irene Uwoya, ni ndoa ambayo haikuwahi kubarikiwa na wazazi kabisa, hasa kwa upande wa Uwoya. Na pia mama yake alishawahi kuweka wazi kabisa kwamba haitambui ile ndoa. Wewe kama ulikuwa ni mume ndani, ulikuwa unajisikiaje? Au ulikuwa uwezi hata siku ukasema mke wangu tu tukatembelee wazazi?
Mzazi ni mzazi na mkubwa pangio wala mkubwa fundishi. Mimi ni mtu ambaye naheshimu sana wazazi, nimekuwa katika mazingira hayo. Unaona, kwa hiyo ni vitu tu kwenye maisha yani vipo. Vipo.
Lakini leo ukikutana na mama Uwoya mtasalimiana vizuri, mtaongea vizuri.
Hauwezi kuacha kumsalimia mtu ambaye amekuzidi umri, katangulia kuiona dunia, ni mtu ambaye ana upeo mkubwa. Ni mzazi, ni mtu wa kuheshimika. Kwa hiyo hata sidhani kama ni busara sana kumzungumzia mzazi wa mtu hapa. Ni mama.
Lakini katika hilo ulijisikiaje wewe kutokubalika ukweni?
Wewe unajuaje na upande wangu? Kwa hiyo yani mwisho wa siku tu ni kwamba pana spotlight na kuna sehemu hapana spotlight. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, lakini mzazi ni mzazi, tuache tu hapo.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nipo na mwanadada matata sana Consolata Everest. Tuko pamoja na Dogo Janja Geita.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga maremba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719 630 755 au 0688 630 755. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Timeless Training Center, na katika tovuti ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.